Historia. Historia.
Mimi nyumbani kwetu ni kijiji kizuri sana kinaitwa Katoma, ambayo sasa hivi imeshakuwa parokia. Ni parokia ya kijiji kimoja au kata moja inayoitwa Katoma. Na Katoma hiyo iko katika mji wa Bukoba, yani nje ya mji wa Bukoba, katika wilaya ya Bukoba. Nasema mji kwa sababu tuko pembeni kabisa na halmashauri ya Bukoba. Na kuna wanataka kutuingiza kwenye halmashauri, sasa tutakitaki basi, lakini tuko hapo hapo. Hivyo niko mtu wa mjini. Ingawa niko kijijini lakini mtu wa mjini. Kijiji kinaitwa Katoma. Na wazazi wangu Paulo Mutegeki na Asteria Kokutona walikuwa ni waumini wa Katoliki. Babu yangu wa mishari walipokuja ndipo alikuwa naye anazaliwa. Na yeye alikuwa ana wanawake wanne. Hivyo hakuweza yeye kuwa nini kubatizwa haraka sana. Lakini bibi yangu ndiye alikuwa mke wake wa kwanza. Hivyo yeye alikuwa amebatizwa wamishari walipokuja. Na toka hapo yeye mwenyewe babi yangu ndiye aliyenifundisha dini. Kwa sababu baba na mama walikuwa wanakwenda biashara mara Kongwa, mara Moshi, wamekaa sana kule Moshi, mara wapi. Hivyo mimi nililelewa na bibi na babu. Hivyo bibi ndiye aliyenifundisha dini kabisa, ananitia mgongoni, ananipeleka kusali kilomita kadhaa. Na babu alikuwa mtu wa historia. Alikuwa anafanya kazi chini ya alikuwa mmoja wapo wa wale wa kwanza waliokwenda shule kwa Wajerumani, na alikuwa anaongea Kijerumani. Hivyo yeye ndiye alifundisha kujifunza mambo ya elimu na mambo ya historia. Hayo niliyapata kutoka kwa babu yangu. Hivyo kwa hao wawili kwa kweli nadhani wamenisaidia sana. Na hivyo nikaweza kuingia shuleni nikiwa bado mdogo sana, mwaka 54, nilizaliwa mwaka 1948, nikaanza shule mwaka 54. Ndio nikaanza kindergarten miaka kadhaa, alafu nikaingia shule ya msingi kule Katoma penyewe. Na nilipomaliza darasa la 4 nikaenda shule ya tunaita middle school. Hivyo nikaenda wanaita model school, high school, hata shule ya nani, shule ya nani, shule ya msingi ya ilikuwa inafika darasa la 4. Baada ya darasa la 4 unakwenda middle school, darasa la 5. Na unafanya mtihani kuja kuingia middle school ni kama watu wanavyoingia hata sio sekondari, wanavyoingia karibu kidato cha 5. Hivyo ulikuwa unaingia pale unamaliza unamaliza darasa la 7. Lakini nilisoma pale darasa la 5 tu pale Katoma, ndio hapo hali ya wito ikaingia.
Na ni mzaliwa wangapi kwa kuanzia hapo?
Mimi ni mzaliwa wa kwanza. Na tuko kwa baba yangu na mama kwanza tulikuwa ni wawili. Alafu baadaye tukapata na watoto wengine baadaye. Na hivyo nilikuwa mtoto wa kwanza. Na mtoto wa kwanza kwa kawaida, kwa sababu mdogo wangu alikuja miaka 8 baadaye, wengine wakaja kufuata baadaye, lakini aliyenifuata miaka 8 baadaye. Hivyo ilikuwa ni ngumu hasa kwa babu kuniachia kwa kweli niende upadre. Lakini basi wakakubali, ndio kaenda upadre mwaka 1960.
Ukajiunga na seminari.
Kajiunga na seminari darasa la 6. Nikatoka la 5 kule kijijini nikajiunga na la 6. Ilikuwa ni kazi kwa sababu nikuta waseminari wengine wameingia darasa la 5. Darasa la 5 nilikuwa sijafikiria fikiria. Sasa wengine wamesha kwenda ndio kafikiria. Namshukuru sana paroko wangu, alikuwa ni mzungu, Father Matthijssen, Mholanzi. Ndiye akamwambia bwana, mtoto huyu bwana anaweza na ana akili, msimfanye arudie darasa la 5, aingie darasa la 6. Kwa kweli nikaingia darasa la 6 na nikaendelea pale Bunena, pale Bukoba panaitwa Bunena, darasa la 6. Tulipomaliza tukaenda Rutabo kule alikozaliwa Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa, tukafanya darasa la 7. Tukatoka pale tukaenda seminari ya Rubya, ndio inajulikana sana. Seminari ya Rubya, kwa hiyo tukafanya hapo mpaka kidato cha 4. Baada ya kidato cha 4 tukafanya Cambridge, kaipata vizuri Division 1, hapo ilikuwa mtu anakwenda vizuri. Sasa tulipomaliza walipata Division 1, Division 2 wote wakakimbia. Nikabaki Division 1 peke yangu pale. Niliweza kuendelea. Na rafiki yangu mmoja alipata Division 2 alikuwa ni Gaudiosis Rutaki Amirwa. Alikuwa pale na yeye, sasa ni marehemu, bahati mbaya, Mungu amweke mahali pema mbinguni. Kwa kweli tukaendelea pale Ntungamo tukafanya falsafa. Nilipomaliza niko mwaka wa pili wa falsafa, Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa akatuteua kwenda Roma. Twende kujifunzia Roma. Labda Mungu, labda ningetetereka humo katikati. Akanitoa akanipeleka Roma. Na Roma kwa kweli tukafanya na teolojia tukaifanyia Roma pale katika chuo kikuu cha Urbaniana. Chuo kikuu cha Urbaniana tukapata shahada ya kwanza ya teolojia au tauhidi, na baada ya shahada ya kwanza tukapata na shahada ya pili. Kabla ya kupata shahada ya pili tukapata upadre. Tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 1972. Siku hiyo sisahau. Kwa sababu ndio siku kabisa ambayo ni kitu ambacho nilikipenda. Nilipenda upadre. Na upadre niliupenda huo na nikaupata. Hivyo kwa kweli
Ni nani alikuvutia kwenye kuingia kwenye wito mtakatifu? Labda ulimuona padri fulani, nani hasa alikuvutia?
Aliyenivutia hasa ni wale wa misionari.
Kwa sababu babu yangu ingawa hakuwa Mkatoliki, aliwapenda sana wamisionari. Na walikuwa wanakuja kumtembelea, wanakaa pamoja naye, wanakuja. Alafu baadaye wakaja na mapadre wa Afrika. Palikuwepo pamoja padre mmoja Mwafrika, Sylvester. Baadaye alikuja akawa Monsignor Padre Sylvester Rutabanzibwa. Alikuwa mkali. Walimuita Kapilipili, unajua Kapilipili. Walimuita watu walimuita Pilipili. Lakini huyu kwa kweli naye alinisaidia sana katika wito wangu wa kuwa padre. Pamoja na mapadre wengine, Nestori Kajuna alikuwa pale parokiani, lakini hasa ninapoenda aliyenisaidia sana ni yule misionari Padre Mataisen na yule Padre Sylvester.
Safari ya upadri sasa, baada ya kupata upadri, kitu ambacho ulikuwa unakitamani kwa muda mrefu, hebu tuambie maisha yako naweza nikasema yalibadilika rasmi kuanzia pale. Nini ambacho ulikiona ni kigeni hasa kwenye daraja takatifu la upadri na maisha yako yaliendeleaje na utume kwa ujumla?
Maisha ya upadre niliyapenda, hivyo kila kilichokuwa kinakuja nilikuwa nakipokea, sikuona ugeni, niona utamanio. Nilipotoka kule Roma kwa mfano, baada ya kupata shahada ya pili, niliporudi wakanipeleka kwenye parokia moja inaitwa Mwemage. Na kule parokia moja iko Bukoba.
Iko Bukoba hii.
Na paroko pale akasema uende katika kila Jumapili kwenda kigango cha Rutete. Rutete unachuka mlima alafu unakwenda. Hivyo nilikuwa natoka pale Mwemage siku ya Alhamisi na baisikeli, nashuka mlima na kwenda kwenye kigango kule, na rara siku tatu mpaka Jumapili. Na Jumapili nasali misa kila siku. Na Jumapili nasali misa, alafu nakwenda kigango kingine tena na baisikeli kusali misa. Nilikuwa sina wasiwasi. Tena nilikuwa navaa kanzu jeusi. Na unakwenda mle huko kijana kabisa unajisikia vizuri. Hata nilikuwa sifikirii pikipiki, gari nini, na baisikeli. Kwa kurudi kupanda ilikuwa ni kali kweli, mlima ulikuwa mkali. Lakini kijana unapanda tu na baisikeli unarudi. Kwa kweli ilikuwa ni kazi nzuri sana. Na hiyo nadhani katika miaka yangu yote ya upadre, miaka ninayoikumbuka vizuri sana ile miaka ya kwanza nilipokuwa parokiani pale Rutabo na nani pale Mwemage, na baadaye nikaenda Rutabo, hasa pale Rutete. Kulikuwa kanyumba kadogo tu na ingawa nilikuwa nimetoka Ulaya, hata kitanda kilikuwa kitanda kile cha kamba. Na badala ya sikuwa na godoro, tulikuwa tunashika magunia tunaweka majani mle ndani. Na ukishaweka majani gunia mbili unaziunganisha, unaweka majani, unaweka blanketi juu, unapiga usingizi wako vizuri sana. Ndio ule upadre ambao kwa kweli kipindi kile ni kipindi ambacho kiliniimarisha sana na bado nikipenda sana. Ambao nikipenda sana. Na unakwenda kule parokiani palikuwa na godoro, lakini kule hata na godoro hakuna. Lakini hata hukufikiria. Alafu unakwenda kutembea nyumba kwa nyumba na watu wanakupokea, watu wanakufurahia. Yaani unajisikia unakuwa na hamu, nitakwenda lini tena kule kwenye kigango kule niende kutembelea watu. Hiyo ilikuwa ni kazi nzuri sana na ambayo nadhani kila padre kijana akiweza kujituma namna hiyo na akaweza kwenda namna hiyo, upadre wake utakuwa tunu. Utakuwa tunu. Na hapo kwa kweli siwezi kusema kama nilipata ugumu wowote. Sikupata ugumu wowote, ilikuwa ni furaha tu. Ilikuwa ni furaha tupu.
Wataje kuona padri yule na baisikeli yake.
Na baisikeli yake unakwenda. Kuna siku moja nilikuwa nilipotoka kule Mwemage nikaenda kafundisha seminari ya Rubya kidogo. Ilikuwa ni miezi kadhaa, nayo nilifurahia. Nilikuwa nafundisha historia, nilikuwa nafundisha hesabu, nilikuwa nafundisha dini, na wengine niliwafundisha na furahi ni mapadre sasa. Hata na askofu mkuu Rugambwa nilimfundisha. Huyu Nuncio nilimfundisha pale Rubya pale katika kidato cha pili. Hivyo alafu nikaenda parokia nyingine ya Rutabo. Na ilikuwa hivyo hivyo nikaifurahia. Nilikuwa pale Rutabo tena kaenda kwenye kigango kimoja kinaitwa Nyakahama au Kanyamkule. Kule chini kule. Na hapo nilikuwa nakwenda. Lakini hapo nilikuwa na pikipiki. Hapo nilikuwa nimeshapata pikipiki.
Teknolojia.
Teknolojia inapanda. Nilikuwa nimeshapata pikipiki. Na hapo kwa kweli ilikuwa ni nzuri sana. Ilikuwa ni nzuri sana. Nakumbuka siku moja watu walicheka. Unajua sisi wakati wa Kwaresma mnakwenda kama Alhamisi kwenye kigango, mnaanza mahubiri kwa watu. Wanawake mna kipindi chao, wanaume kipindi chao, basi unawahubiri watu katika kada zao mbalimbali ili kuwatayarisha kwa ajili ya Pasaka. Na nilikuwa nimekwenda kigango kimoja siku ya Alhamisi, nikalala huko ili niweze kuwahubiri asubuhi mapema. Ilikuwa inaitwa nani, kigango cha Mafumbo. Na usiku kanisa likaanguka. Sasa ilikuwa limefanywa na miti. Ikaanguka, ila kasakristia kakabaki. Nilikuwa na iko sakristia bado haikuanguka. Kabaki ndio nibaki baki humo. Watu wanakuja asubuhi wanakuta kanisa limeanguka, kwa sababu leo hakuna kipindi. Tunakanda udongo tunajenga kanisa lingine. Sasa nikatoa viatu pale kaanza kukanda udongo. Sasa kaja mama mmoja akakuja, padre yuko wapi? Nilikuwa kijana mfupi mfupi. Padre yuko wapi? Sasa huyo huyo kwenye udongo huyo. Basi hapo kijiji chote kikaja.
Anakanda
Siku moja tukajenga kanisa tukalimaliza. Hiyo ndio nasema hiyo Ndio furaha. Ndio furaha ya utume hiyo.
Ya utume.
Ndio furaha ya utume hiyo. Ukiwa na watu unaona mnakwenda nao, unakwenda katika hatua zao, katika hatua zao. Hivyo hata mambo ya Ulaya nilikuwa siyakumbuki tena. Ilikuwa ni mambo yale nayo kwenda nayo. Ndio nasema kipindi hicho kwa kweli nakikumbuka sana kuliko vipindi vingine nilipoingia kwenye
Historia. Historia.
ustaarabu mwingine.
Hata nilivyoongea na Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi aliniambia katika kipindi ambacho kinakumbukwa sana ni kipindi cha upadri, kwa sababu mara ya kwanza kabisa ukiwa unakuwa padri unakuwa unapitia maisha ambayo katika hali ya kawaida unaweza ukasema ni changamoto, lakini ndio wito hasa ambao ulikuita na ukaitikia. Tuhame kidogo baba kwenye upadri. Tunaona maisha ya upadri kidogo yalikuwa ni maisha ya furaha. Uliwahi kuwa paroko huko nyuma, si ndio?
Nyuma sikuwahi kuwa paroko, labda nikwambie kwa kiharaka haraka. Nilipotoka pale wakaniingia kwenye uhasibuni. Nikakaa uhasibuni karibu miaka 7 nikimsaidia mhasibu mkuu. Alafu baada ya hapo nikaenda kufundisha Ntungamo Seminari. Nikafundisha Ntungamo Seminari miaka mingine kama 4 hivi. Alafu baada ya miaka 4 seminari, napo nilikuwa nafundisha historia. Nilikuwa napenda historia. Nilikuwa nafundisha historia ya kanisa pale Ntungamo. Wakasema sasa uende ujifunze vizuri. Ndio hapo nikaenda Roma Gregorian, nikajifunza historia, nikapata digrii ya uzamivu, sio naita doctorate.
Ndio.
Degree ya uzamivu ya historia, nikarudi. Sasa nikasema hapa nakwenda sasa kufundisha, nimeiva, niende kuandika historia.
Umekuiva.
Sasa baada ya kuandika historia wakanifanya nisaidie maaskofu kutengeneza historia. Ndio nikaja nikawa katibu mkuu wa baraza la maaskofu kwa miaka 9.5 kwa vipindi vitatu, vipindi vitatu. Hivyo ilikuwa toka mwaka 91 Januari mpaka mwaka 2000 Juni nilipoondoka kabisa, nikaondoka kabisa hapa baraza la maaskofu. Na hiyo ilikuwa ni wakati mzuri, ilikuwa ni changamoto nyingi sana.
Ndio.
Wakati ule wa kipindi hicho cha ukatibu mkuu ni changamoto kwa sababu unapaswa kuratibisha kazi mbalimbali, huku una maaskofu, mabosi wote, huku una watu, huku una serikali, wote wanakuja kwako ili waambie kanisa linasemaje. Huku kuna wafadhili kutoka nchi za nje wanategemea wewe ujue maaskofu wanafikiria nini, hali ya serikali na sera zake zikoje. Hivyo ilikuwa ni kipindi kilichokuwa kizuri. Na wakati ule ule ndio tunaingia kipindi cha vyama vingi. Sasa kanisa ikoje sasa? Iko upande gani katika hali ya vyama vingi? Tuliweza kuendesha semina mbalimbali katika kipindi kile cha kuingia katika vyama vingi. Tulifanya warsha mbalimbali, na nashukuru kitu kimoja, tuliweza pale kupata ushirikiano mkubwa kati ya Wakatoliki, wa Protestanti yani CCT pamoja na BAKWATA. Tukakaa kitu kimoja katika kuhamasisha watu katika uchaguzi. Na hiyo ilisaidia watu kuweza kuingia katika uchaguzi kwa amani. Vinginevyo mambo yangekuwa mabaya zaidi, kwa sababu dini ingeingia mle, mara Waluteri wana wakwao, mara Waislamu wana wakwao, mara sijui Wakatoliki wana wakwao, ingekuwa shida. Lakini tuliingia kama kitu kimoja, kama kitu kimoja, kiasi kwamba katika uchaguzi wa kwanza mwaka 95 tuliweza katika Tanzania nzima kuweka watazamaji, yani watu wa kwenda waangalizi. Yaani unajua kuna wanaosimamia, lakini mnatia watu wa kuangalia mambo yanakwendaje. Tuliweza kuweka watu 1786 katika Tanzania nzima ambao walikwenda katika vituo vya uchaguzi kuona mambo yanakwendaje, na walisaidia. Na tukaambia kitu kimoja, ninyi sio watu wa kwenda kulalamika, kuamsha mori, kuamsha magombano. Ninyi ni watu wa kwenda kutuliza hali. Kama wakiwaomba ushauri muwape, kwa sababu tumewambia vitu vingi sana, na kwa kweli walisaidia sana katika kupunguza munkari. Katika kupunguza munkari, kwa sababu wanakuja wanagombana, kula zipo, makaratasi yameisha nini. Wewe sio mtu wa kwenda kulalamika na watu. Wewe mtu wa kwenda kusema jamani, ngoja waje wataleta nini. Yaani tu watu baadaye utatuambia nini kilitokea, lakini wewe mtu wa kufanya nini, wa kutuliza munkari. Na hiyo kanisa lilichangia sana. Sio kanisa tu, tuseme viongozi wa dini, makanisa yote na misikiti tulichangia sana katika kuleta utulivu katika uchaguzi wa kwanza na wa pili, alafu na kuendelea, hasa chaguzi mbili za kwanza mwaka 95 na mwaka 2000, kwa sababu ilikuwepo na mshiko mshiko mwingi sana na kasi kasi nyingi sana katika chaguzi zile mbili, nani atakuwa rais.
Nani atakuwa rais?
Na baada ya matokeo kutokea palikuwepo na mkimbizano kimbizano, hasa mwaka 2000 tukakutana, tukawaita maaskofu, tukawaita mashekhi, alikuwepo Sheikh mkuu Ahmed bin Ahmed, na alitusaidia sana. Tukatoa barua moja kwa watu ambayo ilisainiwa na maaskofu, ikasaini kardinali, ikasainiwa na maaskofu wa CCT, ikasainiwa na maaskofu wa Katoliki. Ikaenda moja, acha msiwe na munkari, tutulie. Hapo dini tukawa kitu kimoja.
Mambo yakaenda sawa.
Wakati huo ukiwa katibu wa Baraza la Maaskofu.
Katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu.
Sasa tuingie kwenye utume mwingine huu mkubwa pia katika kanisa. Uaskofu ulikujaje kwako?
Uaskofu kwa kweli mimi huo uliniangukia kwa kweli. Sikujifunzia uaskofu, sikutegemea kuwa askofu na wala sikuomba kuwa askofu. Huo kama kitu kinakuangukia tu hivi. Wanasema wengine wanazaliwa hivyo, wengine wanapewa, wengine wanajifunza. Mimi iliniangukia tu. Tena kwa kweli, kwa sababu ni kweli maliza kipindi cha, kwa kawaida vipindi vya ukatibu mkuu inakuwa kwa kawaida vipindi viwili vya miaka mitatu mitatu. Wakaniongeza kipindi cha tatu, miaka mingine mitatu. Hivyo kilikuwa kirefu kidogo. Hivyo nilipomaliza pale, nilipokuwa namaliza, nilikuwa nimeshajipanga vizuri sana niende kwa kipindi changu cha mwaka mmoja miwili ya kupumzika. Nilishapata na mahali pa kwenda Boston Marekani, nikae mwaka mmoja, nirudie kujifunza, nijitayarishe, nikitumaini nikirudi sasa niende kufundisha historia. Ndio ilikuwa tegemeo langu, nirudi kufundisha historia. Sasa kabla sijamaliza, miezi 6 kabla sijamaliza kipindi changu, wakanichagua kuwa askofu msaidizi wa Dar es Salaam. Basi nadhani bila shaka Kardinali Pengo aliingilia humo.
Ndio.
Basi ndio hapo nikaanza kazi hapa.
Ndio.
Na penyewe nikafanya miaka 10.
Ndio.
Na miaka 10 sio mchezo, miaka 10 sio mchezo.
Ukiwa askofu msaidizi wa Dar es Salaam.
Kwa askofu msaidizi wa Dar es Salaam, miaka 10 haikuwa mchezo, ilikuwa ni kazi kubwa kwa sababu Dar es Salaam changamoto ni nyingi sana. Dar es Salaam ina changamoto nyingi sana. Na kwa sababu hii ni kardinali, kwa mimi ndiye niongee sana kusudi nimfunike kardinali asije kusema marisasi yanayokuja anzie kwangu mimi mwenyewe. Yanayokuja anzie kwangu mimi mwenyewe. Hivyo tukafanya hata nilichopenda katika kipindi cha kwa Dar es Salaam ni watu. Watu walikuwa wazuri sana. Waamini hata na wasio waamini walikuwa wazuri sana. Na walikuwa wema sana. Na hasa nilipokuwa nakwenda kwa mfano katika jumuiya ndogo ndogo, nilizipenda sana jumuiya ndogo ndogo. Kwanza mimi nilikuwa mmoja wapo katika jumuiya yangu ndogo ndogo ya Bikira Maria Mpalizwa kule Masaki. Na walijua kwamba mimi ni mwanachama hai.
Ndio.
Na wote tukawa hai. Hata wanaume wakaanza kuja wengi sana. Walikuwa mawaziri, majaji, walikuwa makatibu wakuu. Basi walikuwa wengi tu, na watu wa kawaida, mama ntilie na nini. Tulikuwa kundi kimoja zuri ambao tulifanya kazi nzuri sana. Alafu nilipokuwa nakwenda kutembelea vile vile jumuiya ndogo ndogo hapa Dar es Salaam, ilikuwa kitu kizuri sana. Na ilifurahisha, na ilifurahisha. Na nilipokuwa hata na maparokiani, nilipokuwa nakwenda kutembelea licha ya nyakati za kutoa kipaimara na vitu kama hivyo, lakini hata kwenda kutembelea maparokia ilikuwa ni wakati mzuri sana kukutana na halmashauri ya walei, kuona namna gani wanafanya, hasa mpangilio wa fedha. Nilikuwa nataka kusisitiza sana kitu kicho kwamba kwa sababu ukiwa katika parokia kama mpangilio wa fedha hauridhishi na watu hawafurahii na ripoti za fedha, kujua pesa zinakwenda wapi, mambo ndio yanaanza magomvi. Lakini tulifanya pamoja vizuri, tukaweka mwongozo wa fedha na kwa kweli mwongozo ukaanza kufanya kazi. Na hiyo kwa kweli ikasaidia kuinua hali ya Dar es Salaam, kwa sababu watu wenyewe wakashiriki katika fedha, wakashiriki katika kujua zimetoka wapi, zimeingia kiasi gani na zimekwenda wapi. Na hiyo iliweza kusaidia sana, iliweza kusaidia sana. Alafu ilikuwa na mambo vile vile ya siasa humo Boston Marekani, nikae mwaka mmoja nirudie kujifunza, nijitayarishe, nikitumaini nikirudi sasa niende kufundisha historia. Ndio ilikuwa tegemeo langu, nirudi kufundisha historia. Sasa kabla sijamaliza, miezi 6 kabla sijamaliza kipindi changu, wakanichagua kuwa askofu msaidizi wa Dar es Salaam. Basi nadhani bila shaka Kardinali Pengo aliingilia humo.
Ndio.
Basi ndio hapo nikaanza kazi hapa.
Ndio.
Na penyewe nikafanya miaka 10.
Ndio.
Na miaka 10 sio mchezo, miaka 10 sio mchezo.
Ukiwa askofu msaidizi wa Dar es Salaam.
Kwa askofu msaidizi wa Dar es Salaam, miaka 10 haikuwa mchezo, ilikuwa ni kazi kubwa kwa sababu Dar es Salaam changamoto ni nyingi sana. Dar es Salaam ina changamoto nyingi sana. Na kwa sababu hii ni kardinali, kwa mimi ndiye niongee sana kusudi nimfunike kardinali asije kusema marisasi yanayokuja anzie kwangu mimi mwenyewe. Yanayokuja anzie kwangu mimi mwenyewe. Hivyo tukafanya hata nilichopenda katika kipindi cha kwa Dar es Salaam ni watu. Watu walikuwa wazuri sana. Waamini hata na wasio waamini walikuwa wazuri sana. Na walikuwa wema sana. Na hasa nilipokuwa nakwenda kwa mfano katika jumuiya ndogo ndogo, nilizipenda sana jumuiya ndogo ndogo. Kwanza mimi nilikuwa mmoja wapo katika jumuiya yangu ndogo ndogo ya Bikira Maria Mpalizwa kule Masaki. Na walijua kwamba mimi ni mwanachama hai.
Ndio.
Na wote tukawa hai. Hata wanaume wakaanza kuja wengi sana. Walikuwa mawaziri, majaji, walikuwa makatibu wakuu. Basi walikuwa wengi tu, na watu wa kawaida, mama ntilie na nini. Tulikuwa kundi kimoja zuri ambao tulifanya kazi nzuri sana. Alafu nilipokuwa nakwenda kutembelea vile vile jumuiya ndogo ndogo hapa Dar es Salaam, ilikuwa kitu kizuri sana. Na ilifurahisha, na ilifurahisha.
Na nilipokuwa hata na maparokiani, nilipokuwa nakwenda kutembelea, licha ya nyakati za kutoa kipaimara na vitu kama hivyo, lakini hata kwenda kutembelea maparokia ilikuwa ni wakati mzuri sana kukutana na halmashauri ya walei, kuona namna gani wanafanya, hasa mpangilio wa fedha. Nilikuwa nataka kusisitiza sana kitu kicho kwamba kwa sababu ukiwa katika parokia kama mpangilio wa fedha hauridhishi na watu hawafurahii na ripoti za fedha, kujua pesa zinakwenda wapi, mambo ndio yanaanza magomvi. Lakini tulifanya pamoja vizuri, tukaweka mwongozo wa fedha, na kwa kweli mwongozo ukaanza kufanya kazi, na hiyo kwa kweli ikasaidia kuinua hali ya Dar es Salaam, kwa sababu watu wenyewe wakashiriki katika fedha, wakashiriki katika kujua zimetoka wapi, zimeingia kiasi gani na zimekwenda wapi, na hiyo iliweza kusaidia sana. Alafu ilikuwa na mambo vile vile ya siasa humo.
Historia. Historia.